Ya shirikisho barani Afrika. Je, unajiona ukichukua back to back ya makombe yote na kufika mbali kwenye hatua ya fainali kunako shirikisho?
Yes, kwa sababu ukiangalia Community Shield tayari imeshairudisha, hiyo ni back to back. Tukija kwenye ligi kuu ya NBC, niko tofauti na pointi 8 na mtu ambaye yuko nyuma yangu. Mechi zimezidi kuisha, zinazidi kuisha, zinazidi kuisha. Sasa hizi ni almost kama sio mechi tano, mechi sita zimebaki ligi kuu ya NBC kuisha. Mechi sita ukiziangalia, mpinzani at least mwenye ujazo mkubwa ni Singida na Simba. Which obvious nikipoteza kwa Singida na nikipoteza kwa Simba bado point 8 hazitafikiwa na mtu yoyote nikishinda michezo mingine. Kwa hiyo bado nina nafasi tena ya kuendelea kutetea ligi kuu ya NBC iendelee kubaki, kombe liendelee kubaki nyumbani kwangu. Ukiangalia kwenye kombe la FA, mpinzani niliopewa ni Geita. Wapinzani waliokuwa mbele yangu ni kama Singida atashinda dhidi ya Dhidi ya Azam, sijui kama sikosei ya
Kashashinda. Singida yani ukishinda, atakayeshinda kati ya Geita na Yanga anakutana na Singida.
Ya anaenda kukutana na Singida aliyemtoa Mbeya City. Singida sio mpinzani mzito kihivyo kwa Yanga Afrika. Kwa bado na nafasi ya kutetea pia hata hiyo FA ambaye njia yangu mpaka fainali ni nyepesi ukija kuiangalia, sababu Singida sio mshindani ambao unamsema hivyo, ni mshindani wa mbali sana, the same to Geita. Kwa ina maana bado nina nafasi tena ya kwenda fainali kutetea ubingwa wangu wa FA. Haya, tukija kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, timu ambazo labda tuseme ni kidogo zinaweza zikanisumbua ni Pyramid kidogo na ASEC Mimosas. Wale Marumo Gallants sijui hawa nani hawa tunawaita tunacheza nao Rivers United ni timu zenye standard, ni kama mid table teams ambazo naweza nikapishana nazo ubavu. Kama nimeweza kwa Monastir amemtoa bingwa mtetezi, nimeweza kwa TP Englebert Mazembe, why Rivers United, why Pyramids, why USM Alger? Kwa hiyo mwisho wa siku ni tu kuangalia mechi zetu na focus ya mechi zetu. Of course tuna mtaalam Profesa Nabi anajua kuziendea hizi mechi kuanzia za shirikisho mpaka za FA mpaka za ligi kuu. Substitution anazofanya ni viwango vya kimataifa. Wachezaji waliokuwa Yanga Afrika, angalia chemistry aliyoweka kwenye timu yetu. Joyce Lomalisa anaweza akawa benchi na mpira ukachezwa. Dickson Job anaweza akawa benchi akaingia Ibrahim Bacca na akacheza mpira mkubwa kuliko wa Dickson Job. Anaweza akatoka Khalid Aucho akaingia Babu Kaji Ushua Boy akacheza mchezo mkubwa. Angalia performance ya Mudathir. Anamweka mchezaji kama Kiazizi nje, anacheza Mudathir na uoni pengo lolote. Mchezaji kama Bernard Morrison nikikwambia hayupo Yanga Afrika ile pale karibu miezi 2 na soka lalochezwa. Kwa hiyo inakuonyesha ni utajiri gani wa mwalimu kupanga wachezaji wake mpaka mentality za wachezaji wenyewe. Mwangalie winga wetu Jezi Ducapel Moloko. Kila siku wiki out wiki anaendelea kukupa kitu kizuri kizuri kizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana nakwambia mechi zinaisha, tunaelekea hayo mafanikio. Kwa mfano ligi kuelekea ubingwa, FA kuelekea finali, kama tutakutana na mtani sawa, kama tutakutana na Azam sawa, yoyote sisi anayekuja kwetu kawaida. Shirikisho tunatoka na Rivers, tutaenda tutakutana na mwingine inshallah panapo majaliwa. Kwa hiyo mwisho wa siku mwendelezo sio wa kutetea mataji na kushinda mataji, bado huko pale pale. Ni jambo tu la muda na mechi saa ngapi zichezwe, ziishe, tuchukue ubingwa, tuendeleze rekodi, tunaendelea kuiweka. Saizi Vipers au eti Vipers au Rivers wakisikia saizi tumeenda karibu michezo 11 tujafungwa, sio sare, tujafungwa. Yaani michezo 11 tumeshinda ligi kuu ya NBC, na wapinzani ni wazito wazito tunaokutana nao, sio wapinzani wa mchezo. Sasa wao ni nani? Kwa hiyo mwisho wa siku tuna confidence kubwa, quality players tunao, yani nia tunayo, imani tunayo na kila kitu tunacho. Kwa sababu ukiangalia wale Rivers United saizi kwenye group lao, kwa sababu ligi kuu ya Nigeria zinakuwaga na makundi mawili, group A na group B. Yule Rivers United yuko kundi B. Kama sikosei ni mtu wa pili saizi kwenye msimamo, kazidiwa pointi moja na Warriors, sijui wale ni Lobi Stars ambao yeye bado of course ana mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo ina maana bado naye ana rhythm nzuri kule kwenye ligi kubwa. Kwenye mashindano haya Rivers ni kuishia kwenye group stage 2017 alifika group stage CAF Confederation. Saizi anataka kuibeat rekodi yake, kashafuzu group stage kaenda robo finali, anataka kutengeneza bonus zaidi kwenda nusu finali au hata finali. Lakini sasa safari hiyo sioni ikiwepo kwa sababu wamekutana na Young Africans mwenye njaa, mwenye kuhitaji kulipa kisasi. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, lakini mwisho wa siku Young Africa tutashinda inshallah.
Faida kubwa uliokuwa nayo ni kuanzia ugenini. Kwenu hiyo mmeipokeaje?
Tumeipokea vizuri kwa sababu kwenye mashindano ya Afrika haya unapocheza mcheza kwao unajua siku zote hutunzwa. Kwa hiyo tunapoanzia ugenini ina maana malengo ya kufuzu nusu fainali ni kama yanakuwa zaidi, kwa sababu unapoanzia ugenini sawa, mechi labda imeisha umefungwa 1-0 au umefungwa 2-0 au imeisha draw, inakujengea wewe confidence unaporudi nyumbani kwako tayari unaenda kucheza dhidi ya mashabiki wako, mchezaji wa 12 kiwanjani anakuwa yuko kiwanjani. That's why nakwambia nia tunayo, uwezo tunayo, kila kitu tunacho. Kwa sababu ukiangalia muda Rivers wamekuja kucheza na sisi Msimu ulioisha ule wamekuta quality players wetu wengi wajagain form zao kama kina Mayele, wengine walikosa hadi ITC zao za kuwaruhusu kuwapa vibali kucheza Tanzania. Kwa mfano kina Juma Shaban, saizi wanawakuta full mkoko. Saizi wakija wamkuti tena beki sijui namba 2 ni Adium sijui ni nani. Saizi wanamkuta beki namba 2 tayari ni Juma Shaban, beki namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala, ashashinda hadi beki bora Afrika mashindano ya CAF Champions League. Kwa hiyo saizi wanakutana na Yanga kubwa, wanakutana na Yanga yenye Stephane Aziz, wanakutana na Yanga yenye Bernard Morrison. Kwa hiyo wanakutana na Yanga nyingine ambayo tofauti na ile, kwa sababu wamecheza na sisi tayari tulikuwa tunaanza kujitafuta. Tokeo wamecheza na sisi wametufunga pale. Yanga tumeenda karibu mechi ya 30 bila kupoteza, iwe FA, iwe Mapinduzi, iwe ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ni tayari Yanga ambayo tulikuwa tumeshatoka kujitafuta, tumejipata. Kwa hiyo sasa hizi wanakuja kucheza na Yanga nyingine kabisa. Yanga waliocheza nao ni Yanga, ilikuwa ni Yanga ambayo bado haijafika zile standard tunaitaka. Wanakuja sasa hizi wanamkuta Engineer Hersi tayari ni rais wa Yanga Afrika. Wanakuja kukutana na wachezaji ambao ni tofauti na waliowaacha. Kikosi ni tofauti na kile kilichoanza. Kwa hiyo wasitegemee itakuwa ni mechi nyepesi kuanzia huko kwao mpaka hapa nyumbani kwetu. Kwa hiyo itakuwa ni mechi kubwa kubwa. Yaani ni mwendelezo wa visasi. Tukitoka kisasi na Rivers tunaenda kwenye kisasi cha Pyramids. Pyramids ndo naona kwenye ile fixture pale tukimfunga Rivers tunakutana na Pyramids. Pyramids alikuja akatupiga kamba 2-1. Tukaenda nyumbani kwake akatupiga kamba 3. Yanga ipi? Ni Yanga ilikuwa na kina Balama Mapinduzi, ya kina Sagnay Urikob, ya kina Juma Balinya, ya kina Patrick Sibomana. Lakini sasa hizi Yanga ni nyingine ya kina Mayele. Kwa hiyo ni mwendelezo wa visasi, visasi, visasi. Na sio huyu, hata angekuja yule Alja. Yule Alja alishakuja hapa nyumbani kwetu tukampiga kamba 2, goli la Rete Makambo na goli la kama sikosei la Nionzima. Wakaenda kwao wakatufunga kamba 4 kama sikosei. Kwa hiyo ni mwendelezo tu, yani kwenye yale mashindano ni mimi tu kuwekewa nani nalipa kisasi kwa wakati gani na kwenye hatua gani. Kwa hiyo inshallah Rivers United kisasi kitalipwa, Yanga Afrika wale tuaruka mpaka nusu finali.
Wewe unadhani hao wote wenye visasi nao utaweza kuvimaliza visasi vyako?
Yes, kwa sababu nakwambia ni mwendelezo wa visasi, kwa sababu wa nyuma wote tulikuwa tuna visasi nao na tulishamaliza nao visasi. Why yeye ni nani? Kwa sababu ukiangalia kwenye mashindano ya shirikisho Yanga Afrika ni favorite. Ndio timu ambayo imefungwa magoli machache zaidi kwenye mashindano. Ni timu ambayo imefunga magoli mengi. Wachezaji wake ni wachezaji ambao wana namba nzuri. Angalia goli la Mudathiri haya tayari lishachukua goli bora la group stage kwenye CAF Confederation. Angalia goli la Fiston Kalala Mayele lishashinda goli bora la wiki. Achana na hiyo, angalia mchango wa Kennedy Musonda kwenye mashindano yale. Ni mchezaji kama sio wa kwanza ni wa pili mwenye goal contribution nyingi kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Rivers kwenye individual mpaka kwenye collective team tumewazidi kwenye mambo mengi. That's why nakwambia ni mechi ya kwenda kulipa kisasi na ya kuendeleza tu ile mbio yetu katika mashindano husika yale ya shirikisho. Inshallah mimi naamini Rivers tukitoka kucheza na Rivers, kwa sababu hilo ni jambo ambalo mashabiki wengi wa Yanga yani ukiwaambia saizi kichwani